Hali ya utulivu ukilinganisha na huko nyuma. Kwa kweli huko nyuma hali ilikuwa ni mashaka makubwa. Ukiamka asubuhi hujui kama jioni itafika mkiwa salama. Kwa kweli hili ni jambo ambalo linaonekana katika wakati tulionao, ukilinganisha na hapo nyuma kidogo tulivyokuwa. Kwa hivyo ni jambo zuri ambalo tunaweza kusema wazi ni la kufurahia katika mwaka huu ambao tumeumaliza ukilinganisha na hapo nyuma. Lakini jambo lingine ni ile hali ya uvumilivu wa kiserikali. Sasa hivi unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukatoa maoni, ukaikosoa serikali na hata kama hajapokelewa moja kwa moja na akafanyiwa kazi, lakini ile hali ya kwamba upo uvumilivu kwamba watu wanaweza wakasema chochote kile, fikra zao kuhusiana na wanapoiangalia serikali ni jambo ambalo hapa nyuma kidogo lilikuwa limeondoka kabisa na hali haikuwa nzuri kabisa. Hii ni katika mambo ambayo tunaweza kusema ni mambo ya mazuri na mambo ambayo ni ya kuvutia. Lakini jambo lingine zuri tunasema ni ile uwazi ambao uliopo katika masuala muhimu ya kiutawala na ya kijamii ambao kidogo umekuwepo, kwa sababu kwa mfano katika hapo nyuma kidogo katika mwaka uliopita au miaka miwili ya nyuma kwenye masuala labda ya kuhusiana na swala ya uchumi ya serikali, uchumi wa nchi, mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba nchi yetu inashughulikia maendeleo na miradi mikubwa kwa kutumia fedha zetu za hapa ndani na kwamba hatukopi kutoka nje, na wananchi waliaminishwa hivyo, na ikawa kuna namna kubwa sana ya kusafa ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba tunasafa kwa sababu tunalazimika kutumia kile tulichokusanya wenyewe katika kuanzisha na kusukuma miradi mikubwa ambayo ilikuwa ni miradi ya maendeleo. Tumeambiwa hivyo kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa tunaona kwamba tumeelezwa wazi kwamba haikuwa tunatumia fedha zetu za ndani, isipokuwa kwa kiasi kikubwa kabisa ni kwamba tulikuwa tunakopa kutoka nje, na nchi imekuwa na madeni makubwa sana kutokana na mikopo hiyo. Kwa hivyo hii hali ya mabadiliko ya uwazi katika masuala muhimu kama haya ni jambo ambalo la kusifia sana katika wakati huu ambao tulionao, jambo muhimu sana. Kwa hivyo yapo mengine ambayo tunaweza kusema ni mazuri vile vile ambayo tumeweza kuyaona katika kipindi hiki cha mwaka uliopita. Swali la kwamba bali ni yapi ambayo tumeona kwamba tunadhani kwamba yangeweza kurekebishwa, kwamba hayako sawa sawa katika tuliyoona katika mwaka huu ambao tunaomaliza. Yapo mengi ambayo ni muhimu yakarekebishwa. Kwangu mimi, kwanza la kwanza kabisa kwangu mimi ni ukiukaji wa haki za binadamu. Bado ni jambo ambalo linaendelea kuwepo. Of course, tunaposema hadi kuanzia mwaka huu limeanza huko nyuma, lakini lipo na lingeweza kushughulikiwa jambo hili na likaondolewa, lakini tunaona kwamba azma sio kubwa na halishughulikiwi kabisa. Kwa mfano kuna swala la watu waliojazana magerezani kwa tuhuma ambazo kwa kweli serikali imeshindwa kuzithibitisha. Maana yake kuna watu wako magerezani wanafika miaka 8 na wamewekwa ndani, wamenyimwa haki mbalimbali, na wengine wanakufa wakiwa magerezani ambao ni Watanzania. Na sisi tunasema kwamba serikali yetu ni serikali ya utawala bora, serikali ambayo inafuata sheria. Ukiangalia katika maeneo kama haya yanaonyesha kwamba kwa kweli kinachosemwa sio sahihi. Kuna watu wako ndani kwa muda mrefu kabisa, wanatuhumiwa. Wajibu wa serikali ilikuwa ni kuthibitisha zile tuhuma zao, lakini serikali haipeleki ushahidi kuthibitisha mahakamani, na matokeo yake ni kwamba watu wamekaa gerezani kwa muda mrefu sana. Lakini pia kuna mateso makubwa sana. Hao watu walioko ndani si kwamba wamewekwa ndani tu, isipokuwa wanateswa, watu wanapigwa, wanaumizwa.
Yani ile nia ya kutaka kuwadhuru hawa watu ipo. Yani badala ya serikali kutekeleza wajibu wake, kutenda haki kwa kufuata utaratibu wa kisheria wa kumpeleka mtuhumiwa alafu ukathibitisha, yani hiyo haki hawaitekelezi, na matokeo yake kinyume chake ni kwamba wanakula njama sasa za kutaka kuangamiza wale watu. Watu wanateswa sana walioko magerezani kwa miaka yote 8 maana yake, lakini familia zao zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Hili jambo ambalo sisi tulitarajia sana katika kipindi hiki leo limefanya marekebisho, kwa sababu ni swala ambalo liko wazi, ni ukiukwaji wa haki za binadamu na sheria hazifuatwi kabisa. Na kwenye hili sisi tunachosema, hatukusema kwamba wale watu waachiwe, lakini tulikuwa tunasema utaratibu wa sheria ufuatwe, kwa maana kwamba shauri ipelekwe mahakamani lianze kuzungumzwa kama ilivyo kwa shauri ambalo limemkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Amekamatwa kwa tuhuma za ugaidi na vile inavyofanyika ndivyo inavyotakiwa, kwa maana kwamba shauri kwa muda mfupi sana upelelezi umekamilika na shauri linazungumzwa. Hata ilivyokuwa kwa nani alikuwa DC wa Hai Sabaya, shauri lake pia vile vile ni shauri kubwa, lakini ushahidi umekamilika kwa muda mfupi na shauri linazungumzwa. Kama hali iko hivi, kwa nini isiwe hivyo pia kwa hao walioko ndani kwa tuhuma za ugaidi, kwa kiwango ambacho wanakaa ndani kwa muda wa miaka 8? Hili ni jambo ambalo tumeliona katika mwaka huu ambalo tulitarajia sana litarekebishwa, lakini na tunatoa wito kwamba ni muhimu sana jambo hili likazingatiwa, kwa sababu linawanyima watu haki zao za msingi kabisa katika nchi yao na liko kinyume kabisa na haki za binadamu. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nimefikiria kwamba tungeweza likarekebishwa katika kipindi hiki ambacho tulichonacho cha mwaka mmoja ambao uliopita, ni pamoja na swala la kuzuia mjadala unaohusiana na swala la katiba. Hili jambo si kwa maana tu kwamba ni sio sawa sawa, lakini pia ni kwamba linaipunguzia hadhi ile serikali yetu, kwa sababu jambo hili ni jambo la kisheria na ni jambo ambalo wananchi walikubaliana na imetungwa sheria ya kuweza kulisimamia jambo hili la katiba pamoja na mikutano ya vyama vya siasa. Haya ni masuala ya muhimu sana. Na of course tulishapiga hatua kubwa sisi wa Tanzania, tulishakwenda mbele zaidi, ikawa haya tunayafanya. Huko nyuma tumefanya mijadala ya katiba, lakini tumefanya vyama vya siasa vilikuwa viko vinafanya mikutano yao ya ndani na nje, na hapakuwa na madhara yoyote yale, na yalikuwa yanafanyika haya ni kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi na mujibu wa sheria. Tulitaraji sana katika mwaka huu pia haya yaonekane kwamba ni mambo ambayo yapo pale na yanafanyika katika uhuru mkubwa sana. Lakini lingine ambalo tunaliona sio sawa sawa katika mwaka huu ni swala la hali ilivyo katika chama tawala. Sio chama ambacho tunasema kwamba ndio kina haki ya kuongoza nchi. Hapana, vyama vyote vina haki ya kuongoza nchi pale vinapopata ridhaa ya wananchi. Lakini chama hiki ndio kipo madarakani, ndio kimeshika serikali, ndio kimeunda serikali. Kinapokuwa hakina utulivu, yani watu wake wanapokuwa hawaelewani, hawana fikra za pamoja, na wao ndio ambao wanaoshika serikali hii, ni wazi kwamba hiyo hali yao inakuwa ni threat pia vile vile katika umma, maana yake, sababu ndio chama ambacho ni kinachoongoza serikali, kinachoongoza nchi, kilichopo madarakani. Sasa ukiangalia sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi kinaelekea kwenye mgogoro mkubwa sana. Kuna vurugu kubwa, utovu wa adabu, nidhamu hakuna, hakuna maelewano, watu wanafukuzana, wale wanafukuzwa, au wanabadilishwa katika nafasi za uongozi, wakitoka wanakuwa tena ni wapinzani, maadui, vurugu, lugha mbaya, migogoro kwenye media zote kila siku ni migogoro ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutegemea kama mpaka sasa, yani chama kipevu cha siasa ambacho kimeongoza nchi kwa muda mrefu, yani kiwe hatima yake maana yake ndio kina mwenendo kama huu. Hili ni jambo ambalo tunashauri sana lirekebishwe na waelewe kwamba zile vurugu zao ndani ya Chama cha Mapinduzi zinaathiri maeneo mengi sana, zina athari mpaka ndani ya serikali yenyewe vile vile. Kwa hivyo hilo ni tulitaraji au tunataraji kwamba Lirekebishwe. Ni katika mambo ambayo hayakuwa sawasawa katika mwaka huu ambao tunaumaliza. Lakini la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia katika mambo ambayo hatukuyaona ni mazuri, ambalo pia naliona ni kubwa sana. Hivi karibuni Rais amemteua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Jaji Mwambegele. Uteuzi wameufanya Rais hivi karibuni. Sasa mimi nimeliangalia jambo hili katika upana, nikaliona kwamba si halikuwa jambo zuri sana kwa namna uteuzi ulivyokaa, kwa sababu Jaji Mwambegele ni katika watu ambao wametuhumiwa sana na Watanzania kwa sababu ya hukumu ambayo alihusika wakati lilipopelekwa shauri la kupinga Madedi kuwa sehemu ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Wananchi walipeleka swala hili, ilipelekwa kesi ya kupinga hawa madedi kwa sababu hawa ni watumishi wa serikali. Haikuwa sawasawa hawa kuwa ni sehemu ya tume ya uchaguzi, ilipelekwa shauri. Sasa miongoni mwa jopo lile la majaji, mmoja wapo alikuwa ni Jaji Mwambegele. Alikuwa ni mmoja katika watu na nakumbuka kwamba yeye ndo alitoa kauli nzito kidogo. Alisema kwamba hawa wanastahiki kuwa sehemu ya tume kwa sababu wamekula kiapo au wanakula kiapo. Sasa huyu kumteua tena awe mwenyekiti wa tume, mtu ambaye ameshaingia kwenye mivutano ya kijamii na tuhuma kama hizo, yani amekuwa kwa namna fulani jamii haimkubali, maana yake haina imani naye katika nafasi muhimu kama hii, halafu ukamteua tena kuwa ndo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Hii ni katika mambo ambayo mimi katika mwaka huu nimeona kama ni kasoro kubwa miongoni mwa kasoro zilizojitokeza ndani ya mwaka kama huu. Lakini ukiangalia pia sababu za kumteua jaji sio hazikuwepo kumteua Jaji Mwambegele, kwa sababu kwanza kabisa bado ni mtumishi wa serikali, yani bado yuko ofisini, ni jaji. Kwa maana hiyo, na kuna upungufu wa majaji. Kwa maana hiyo unapomteua tena kumtoa pale ni kwamba unapunguza idadi ya majaji. Lakini na kuna majaji wastaafu wa mahakama ya rufaa ambao hao wangeweza kuteuliwa kushika nafasi zile kama ingebidi kuwa na uteuzi wa namna kama hiyo. Wako ambao wangeteua na kushika nafasi kama hiyo. Kwa hivyo utaona kwamba hili ni jambo ambalo linaweza likaleta taswira mbaya. Inawezekana kabisa watu wakatafsiri pengine amepewa ile nafasi kama bakshishi, maana yake kwa maana kwamba alifanya kazi kubwa ambayo ilifanikisha uchaguzi uliopita. Sasa kwa sababu alifanya kazi kubwa, kwa hivyo amepewa bakshishi sasa ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini sio hivyo tu, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anaandaliwa sasa, yani kuja kusimamia vizuri yale ambayo alishajengea msingi ambayo ndo matokeo yake tuliona katika uchaguzi uliopita. Hili ni jambo ambalo nilipenda kumalizia katika haya ambayo ulipenda kuyajua, yale ambayo tumeona kwamba katika mwaka huu ni vizuri yasinge kuwepo au yarekebishwe. Hizi ni salamu zangu za yale ambayo mazuri tuliyaona katika mwaka huu na yale ambayo tumeona kwamba hayakuwa sawa sawa, na pengine ingekuwa ni vizuri zaidi yakarekebishwa, ili pengine tuweze kwenda sawa sawa.